Umeme hatukati. Kuna lugha nyingine ambazo wateja wetu hawaelewi. Sisi tuko kibiashara, lakini pia tuko kutoa huduma. Hatukati umeme, umeme unakatika. Kwa nini unakatika? Kuna sababu nyingi ikiwemo miti. Najua wakati mwingine unaweza mkabishia ukweli, lakini uhalisia ndio huo. Umeme unakatika, sababu kubwa ni miti. Huku maeneo ya pwani kuna minazi mingi, inawezekana tukawa tumefyeka mita 5, lakini mti ambao uko mita 6 kutoka kwenye waya yetu una majani. Yale majani yakilala inaweza kagusa waya na umeme ukatoka. Ninachoongea kwa sababu mimi ndio fani yangu, nafikiri waheshimiwa diwani wakati mwingine mtakuwa kunielewa.
Sasa kama kuna sababu zingine meneja huo unazitumia kuliko hivi kutupanga, kwa sababu utawafanya wananchi waone kama serikali yao ina majibu mepesi mepesi. Unajua sisi tuko hapa tumepewa ilani na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunapotoa majibu tutoe majibu ya kina na ya kweli, sababu wananchi waliiamini serikali hii wakaichagua. Sasa tukija na majibu haya ya kutupanga haya sio mazuri kidogo.
Ndugu zangu, tunapokuwa viongozi kazi yetu ni kutoa majibu, sio kulalamika. Kazi yetu kubwa ni kutoa suluhu ambayo wananchi wanahitaji kuyasikia. Tangu tuzaliwe miti ipo, barabara zipo na watu umeme walikuwa wanapata. Kwa hiyo muda mwingine tutafute majibu ambayo wananchi wanahitaji kuyasikia, sio vichaka vya kujificha kwenye hoja hizi ambazo zinaletwa hapa. Kama tatizo ni miti, si mtoke mkakate. Kama tunaamini hatupati, yaani tukija hapa kuambia wananchi kwamba hamupati umeme kwa sababu kuna miti, hivi kweli tutaeleweka kwa nchi? Maana yake haya ndio majibu ambayo yanaenda kuigombanisha serikali na wananchi wake, yanaenda kugombanisha wananchi na chama chao. Sasa sijaja kuhutubia baraza, nimepewa nisalimie. Kwa hiyo nimeona kidogo tuguse kwa sababu kwenye ilani tumeliweka hivi. Kwa mkurugenzi meneja wa TANESCO kajipange sawa sawa kwenye eneo hili. Kama shida inaanzia Mkuranga, Kibiti, Rufiji, kaeni na meneja watatu mpate suluhu ya kujibu ya uhakika. Kaeni mtupe majawabu. Sisi shida yetu ni umeme, ndio maana mkaletwa. Hamkuletwa kuja kutusimulia kwamba mpate umeme kwa sababu kuna miti. Yaani mmeletwa ili mkate miti wananchi wa Kibiti wapate umeme.
Ikiwezekana kwa maazimio ya baraza hili yaletwe kwenye baraza lijalo kwa maandishi, ili baraza lako lipate nafasi ya kujadili na kushauri ama kuchukua hatua ya kukimbizana. Nimeona waheshimiwa madiwani wengi walikuwa wanazungumzia kuhusu ilani. Muda tulio nao na kazi tulizo nazo ni kusimamia ilani ya uchaguzi. Ikionekana diwani leo hana majibu yanayojitosheleza, maana yake huko tulikotoka wananchi wote hawataweza kuielewa. Kwa hiyo hivyo tunaweza kusababisha wananchi kugombana na kuichukia serikali yao kwa sababu ya utekelezaji wa miradi hii.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.